Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa.
Kamata sasa. Hapo ni mifano bado itakayotumika. Sasa rudi kwenye Esther ili dada ajibu. Alafu hilo la Marko atajibu Kevin, alafu tutakuwa tumemaliza. Rudi pale mtumishi ukae kwenye tatu pale.
Esther 5
Nataka sasa dada atajibu baada ya kusoma hiyo.
mstari wa 4. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia.
Kamata. Kamata. Sasa tunataka dada Mary utuambie ni nini. Wewe unajua maneno yako. Sema yale maneno yako sasa. Achia hiyo fimbo sasa hiyo kwa mwanaume, wewe tamka maneno yako. Ongeza sauti hiyo na hatusikii. Rudi kidogo. Cheza pale. Kamata. Sasa niombe mimi kama kuhani wa kanisa niwasaidie hii fimbo. Sasa shughuli inataka kuanza. Mmeshaanza mpaka lele lele, watasema wenyewe. Haleluya. Mtumishi wewe usitoke pale pale. Hivi wewe unanielewa leo? Wa kunani wa miguu, msema wasogezee viti. Hamtoki hapo mpaka mimi namaliza shughuli. Huyu mama ni mama yangu, huyu mumletee kiti. Jamaa hakuna mashaka, simletee mama yangu kiti. Maombi yangu ya leo ni hawa wafunge tu hizi pete zao. Sina maombi ya kuombea wagonjwa. Haleluya. Sasa soma hiyo Marko, ndugu Kevi anataka kuthibitisha kitu kilichofanya yeye. Ameombwa, maana ameambiwa uthibitishie huu umma kama mimi ndio mke wako mtarajiwa. Sasa ile athibitishe ndiye atampa alama. Ile alama utaiona.
Marko
6:23. Silikuwa pale pale mtumishi, nilikuandaa mapema.
6:23.
Twende.
Akamwambia, lolote utakalo niomba
Aha. Sasa hilo atakaloomba ndio anataka kulitoa sasa.
nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu.
Sasa sisi mfalme hatutaki, tunataka kwanza utupe ile ulioahidi. Sasa namna hiyo msogelee kidogo pale alipo jamani, msiwe kama mnaonana kama mko mbalimbali. Haleluya. Sasa jibu kile ulicho nacho umpe.
My future wife, be mine.
Yes. Na mimi nitajifunza cha Kagunga. Twende, endelea.
Niko tayari kukupa nusu zangu zote za mali na bule bubajaji bote.
Na ule mwingine ule baki Kasulu. Twende. Tupe alama sasa hiyo jamani. Kuna watu wanaisubiria hiyo alama, hata mimi mchungaji naangalia kwa mbali. Namuona lakini sio sasa. Mpaka nyota isimame.
Nusu yangu ya mali ni hii hapa.
Makofi kwa ajili ya Kevin Happy.
Amina.
Namna hiyo anapewa nusu. Haya, mbele kabisa jamani. Kamata. Sasa pale usione. Vigelegele vya steki jamani, sio vya mifupa. Kamata. Sasa Bimeri, na wewe una alama ipo, tuleteni alama ya Bimeri na yeye amalize. Alafu mtaniletea hivi viti vyangu viwili wakalia hawa wachukue upako wa kitumishi hapa. Twende shughuli, anza shughuli. Twende dada, tasubiri maneno yako na thibitisha kama umempa. Haya, mkae hivyo hivyo, mimi sijawatoa. Leo mwamjelewa shughuli. Nilitokaga Kagunga niko mjini. Weka viti hivi hivi walivyokaa, viti vikae kama walivyo. Kingine kije huko. Kaa au keti. Mwanaume niko mbali sana. Sogezeni kidogo, wasogee. Ehe. Namna hiyo. Mwa mnaangaliana hapo mpaka anamaliza. Haleluya. Amina. Hebu Nisaidie tu kunipungia mkono nipate nguvu ya kuhubiri hapa. Basi imetosha hiyo, hiyo uliopunga imetosha. Usipunge mpaka unaendelea. Ni kama watu wengine akialikwa kwenye karamu anakunywa soda kama anataka kupiga mswaki. Anakunywa soda, soda anakunywa kidogo pap, unarudisha chupa sehemu yake. Ni kipa unairudisha. Haleluya. Baada ya kila kitu, Esther aliwaambia ndugu zake Wayahudi, akawaambia hivi, Hamani ameshaandika kwamba tuuawe. Haleluya. Nyinyi nendeni muombe Mungu kwa siku 3 na mimi nitaomba ili tuangalie Mungu atafanya nini. Sijajua kama Mary ulikuwa kwenye maombi, ulikuwa umefunga au ni amina. Amina. Sema tu amina moja nipate nguvu ya kumaliza. Sasa wakapelekwa pale. Esther wakati anafika akiwa na maombi ya Wayahudi, Mary analetwa akiwa na maombi ya mama. Kibali usikipoteze, ukiombee Mungu. Hivi shetani na yeye na malaika zake wanataka hivi vitu visifikie wakati. Sema basi amina kama unanielewa, malkia wetu wa zamu, nipate nguvu ya kuhubiri. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu mwangaliane, nataka muangaliane tu. Maana kwenye kuangaliana kuna uzima. Tena mimi naangalia huku, nataka kumaliza, imebaki dakika 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Muangaliane, mnajionaje kwanza? Kamata sasa. Amina, kamata. Jina la Bwana libarikiwe. Si mmeleta zawadi? Hamna. Jamani, mmenuna hivyo. Zawadi zipo hamna? Hii ni mambo ya vijana, kanisa lenyewe linaongozwa na kijana, lazima kuwe mambo ya moto moto. Unaitika kama zipo. Amina. Zipo. Katibu anza kushuka na ukurasa. Mkiitwa mnaleta zawadi. Nimekataa kusheki watu.